E bana, what's good upande wa pili? Naamini kwamba tayari umesha subscribe kwa ajili ya kuweza kufuatilia mastori yote kali ya burudani humu ndani. Juzi kabisa kumeshuhudiwa majibizano makali sana baina ya mkali hujulikana kama Willy Paul pamoja na Ringtone.
Willy Paul mnaimba na Nadia Mukami kitu gani hiyo? Willy Paul unataka kukuna wasichana, kukuna wasichana ukunwe. Willy Paul kukuna unamaanisha nini? Kwa sababu wewe ulikuwa ni mtu unawekelea watu mikono na saa hii unaingisha wasichana mikono.
Ndio beef latest kabisa kuwahi kutokea hapa 254. Well, I don't wanna go deep into that cause I'm pretty sure umesikia mengi.
Nadia Mukami, wewe pia unataka kukunwa. Nadia Mukami unataka Willy Paul akukune jamani.
Na ndio maana nikawaza kwa haraka haraka nikutajie baadhi ya beef ambazo zilishawahi kushuhudiwa kwenye industry ya mziki hapa 254. Ya kwanza ni moja kati ya beef ambayo imedumu kwa muda mrefu sana. Ni beef ambayo ilikuwa kama ushindani wa nani tajiri kati ya Prezzo na Jaguar. Ilianza baada ya wimbo wa Jaguar Nimetoka Mbali ambao aliuachia mwaka 2010, ambapo inasemekana kwamba humo ndani alimdiss Prezzo ambaye anajidai kwamba ana pesa wakati kimziki hamfikii. E bwana, miaka 8 baadaye ndio Jaguar na Prezzo waliamua kuweka huo upuzi pembeni, wakaingia studio na kuachia kolabo yao ambayo inajulikana kama Timika.
Kitambi ndomani hamnibambi, ndomani nyuma mababi chorea OGUGK wananikombe na band B, ndomani niko maganji nigga, ndomani hamuna kipaji wale njetu zinakaza clash itapika magangi jaro niko mabangi ija niko majiyangi noma niko makiai wewe uko mayai Jogoo Road pale Amsta hapo ndo utaniwai.
E bana, tukija upande wa hip hop, mkali hujulikana kama octopizzo pamoja na Khaligraph Jones ni moja kati ya beef ambayo ilianza baada ya mashabiki kuwashindanisha na baadaye ikahamia kwenye muziki. Khaligraph alishai kuachia ngoma ya kudiss Octopizzo takriban dakika 3 hivi, na wote wakawa haonani uso kwa uso, lakini nahisi kwamba beef yao imeanza kuyeyuka taratibu. It seems they are cool right now.
Mi niko na do na magari, we una hit na una soko mshwari. Dapiga kolabo na Fally, then ngoma na Dola Kabarry. Aroboy kan kaka Jua Kali, Play K ijo na sita fadhali. Nyajo watu wangu Arsenali, season yetu msiwari. Minshapa shabari, ule kijana hodari, lazima tuishi kifahari. Doni na links na Omari, Biz pia napiga na Passaris, Veve nashikisha na Maari.
E bana, kama vile tu beef ya Octopizzo na Khaligraph, Bahati na Willy Paul pia walianza kushindanishwa kwenye mitandao na mashabiki, na wote wakati huo walikuwa wanafanya mziki wa Injili. Mashabiki waligawanyika mpaka pale Willy Paul alipoamua kuachana mziki wa Injili, na ndio kila mtu akaichukua nafasi yake kwenye industry hapa 254.
Kikaa Baba, mwisho isiwe mwisho Baba, mwisho mwisho wa dunia, machozi yangu ona, kilio changu ona.
E bana, acha nikupeleke way back kidogo. Baadhi ya beef ambazo zilishawahi kushuhudiwa kwenye industry hapa 254. Kushawahi kushuhudiwa beef kati ya kundi la Kleptomaniax kipindi hicho, akiwepo Nyashinski, Roba pamoja na Kolo ambao walikuwa na beef na Bamboo. Tushawahi pia kushuhudia beef kati ya wasanii wa hip hop Chiwawa pamoja na Abbas, Nyota Ndogo pamoja na Colonel Mustafa pia, wakati Mustafa alikuwa ana date na Huddah Monroe. Beef ya msanii wa hip hop Mwafrika pamoja na Chiwawa pia. E bana, mimi naishia hapa, sijataka kuingia deep kwenye chanzo cha hizi beef, but I will perhaps do that someday. So unajua, thank you so much for watching. Wananiita Rama K. Endelea kusubscribe kwenye channel hii ya Rama K Online kwa ajili ya kuweza kufuatilia mastori yote kali ambayo yanadondoka uraiani.